A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin wa imamil mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba wanadamu na kutuleta hapa duniani kwa ajili ya kufanya ibada na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqatul jinn wal ins illa liya'budun. Allah hakumuumba mwanadamu wala hakuumba majini isipokuwa ameumba kwa ajili ya kufanya ibada, na mwanadamu akifanza ibada basi kama inavyotakikana na akatekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha yafanze na akayaacha aliyokatazwa na Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo atakuwa amefunzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, ndani ya ulimwengu tulionao ama katika hii dunia ya sasa hivi, tumeona kuwa Waislamu tuko nyuma sana juu ya Muislamu kumsaidia Muislamu mwenzake endapo pale anapatwa tatizo, na vile vile sisi Waislamu wenyewe kwa wenyewe tunazozana na hatufanzi mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali tunafanza mambo kwa ajili ya riya na kuonekanwa na watu katika jamii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mfumo wa kuishi wanadamu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akaja akatufunza namna gani tunatakiwa tuishi ndani ya hii dunia. Kwa hiyo Muislam kumsaidia Muislamu mwenzake ametekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na ametekeleza vile vile matakwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake tukufu, ma min muslimin, hapana Muislamu isipokuwa Muislamu huyo ikiwa atafanza jambo la kheri atapata fungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwa na umuhimu, na Allah atamwekea mtu huyo kivuli, na nacho sio chengine bali ni kivuli cha arsh, ambaye ni pepo tutayokujaipata Waislamu na waumini, na Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man nafasa an muslimin au man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamati wa man yassara an mu'sirin yassara Allahu anhu fi dunya wal akhirati wa man satara musliman satarahu Allahu lahu fi dunya wal akhirati wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Hadithi hii ina maana kubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuzungumzie japo machache ndani ya maana ya hadithi hii. Kama tulivyosema awali kuwa Muislamu akimsaidia Muislamu mwenziwe atakuwa amefanza jambo zuri mbele ya Allah. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuletea mfumo wa kusaidiana sisi Waislamu na nini tutakachokipata mbele ya Allah baada ya kusaidiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man nafasa an muslimin, mwenye kumsaidia Muislamu. Wa fi riwaya man nafasa an mu'minin, mwenye kumsaidia muumini mwenzake, kurbatan, tatizo moja tu, min kurabi dunia, katika matatizo ya dunia, Nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamati, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea yule mtu tatizo au matatizo atakayoyapata yule mtu siku ya Kiyama kwa kumsaidia mwenzake. Yani Muislam amemsaidia mwenzake, ikiwa yule mtu aliyosaidiwa mathalan amesaidiwa kivazi au amesaidiwa hela ya watoto wake kwenda shuleni, ama mtu ametoa sadaka na sadaka ile ikaenda katika madrasa ama katika kitu chochote kinachoendeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo atakuwa amepata utulivu mbele ya Allah na atakuja kuwa amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Mtume Muhammad anaendelea anasema, waman yassara ala mu'sirin, na yoyote yule, waman yassara ala mu'sirin, atakayemwondolea uzito Muislamu mwenzake, yassara Allahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwepesishia mtu huyo. Yassara Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyamati, Allah atakuja mwepesishia huyo mtu matatizo katika matatizo ya siku ya Kiyama. Mtume hakumalizia hapo, bali akaendelea kusema waman satara an muslim au waman satara musliman, na yoyote yule ambaye atakayemsitiri Muislamu, yani Muislamu amemwona mwenzake, Allah atukinge na haya. Mathalan, mtu amemwona mwenziwe anaenda kuzini na binti wa mtu, lakini yule aliyomuona Muislamu mwenziwe amekosea lile jambo, hakuenda kulitangaza mbele ya jamii akasema fulani nimemkuta na mwanamke ama jambo lolote lililokuwa baya akamtangazia, yeye alimstiri yule mtu. Waman satara musliman, na yoyote atakayemstiri Muislamu mwenzake, satara Allahu anhu au satara Allahu lahu fi dunya wal akhirati, Allah atakuja mstiri hapa duniani, atamstiri na akhira vile vile atakuja kumstiri. Ina maana gani? Maana yake ni kwamba Muislamu hatakiwi kuingilia jambo lisilomuhusu, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema ndani ya hadithi aliyopokea Abu Huraira. Na Muislamu ikiwa atamstiri mwenzake kwa kuto kumzungumzia ubaya aliyouona ameukosea mwenzake, basi Allah atamstiri vile vile siku ya Kiyama. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia hadithi kwa kusema wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na waja na yupo katika kumsaidia mja ambaye atakayekuwa yupo katika kumsaidia ndugu yake ama Muislamu mwenzake. Yaani kuwa Muislamu ikiwa atatekeleza yale maamrisho ya Allah na akatoa sadaka mbalimbali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa riya, basi Allah subhanahu wa ta'ala yupo na yeye na atamwekea makazi mema peponi, na Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatusimulia kwa hadithi ya Shuraih radhiyallahu anhu. Shuraih alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninachotaka mimi kutoka kwako nioneshe au nijulishe mimi jambo ambalo litakaloniingiza sana peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimjibu Shuraih kwa kumwambia, badhlu salami wa it'amu ta'ami, basi tekeleza sana kutoa salamu na kuitika salamu unazopewa, na pendelea sana kulisha maskini ama mafukara na kuwasaidia hawa maskini. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia wewe utakuwa ni miongoni mwa watu wa peponi ikiwa utatekeleza hili. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi mbalimbali na akatufunza vile vile namna ya kutoa sadaka. Muislamu unapotoa sadaka, jaribu sana kutoa mkono ambao uliokuwa wa kheri, yani usitoe sadaka kwa ajili ya kumsimulia mwenzako kwamba yule nimemgea mimi mathalan, nimempatia kanzu fulani, wewe utakuwa unajionesha. Ama umetoa sadaka halafu ukaenda ukakaa maskani ukasema, leo nimeenda kutoa sadaka sehemu fulani, Basi wewe sadaka ile utakuwa unaipunguza fadhila na itakuwa imepungukiwa fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana utakuwa umetoa sadaka kwa ajili ya kujionesha. La, ikiwa umetoa sadaka alafu unaenda kaa kwa wenzako unaambia jamani, toeni sadaka, mimi nimeenda toa sadaka sehemu fulani, lakini sadaka yangu ilikuwa ni ndogo kwa wale watu, kwa hiyo atoke mmoja ende akaongeze. Wewe utakuwa unafanyia tashjih, yani unashabihisha wale watu uende akatoe. Hii itakuwa haina tatizo ndani ya dini. Kwa hiyo tunachokiongelea zaidi ni kwamba Waislamu ama waumini tujitahidi sana kutoa sadaka mbele ya waumini wenzetu, na vile vile tusiwe ni wenye kufanya riaa mbele ya wenzetu, na tujitahidi sana kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyawacha ama kukaa mbali na yale matatizo au makemeo aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Muislam anaweza kupata matatizo, mathalan akapata tatizo mwanawe hawezi kutembea, kuendelea na shule kutokana na kipato kidogo. Ama Muislam anaweza kupata matatizo, hajapata muda mrefu amekaa, Allah hajamruzuku kupata ndoa, na yeye anahitaji kupata ndoa ili ajistiri na asifanye maasi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo mbalimbali mtu amepata, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza na namna mbalimbali kabisa alizotufunza Mtume. Ni moja ya hadithi yake aliposema, sallu, yani swalini sana, sallu, swalini sana. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi tusali sana. Nini maana ya kusali na nini tunachokipata ndani ya sala? Ina maana kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza ikiwa mtu anatekeleza sala za maktubat, ambaye swala ni za faradhi za lazima, ndani ya wakati anasali jamaa kwa khushu, basi ataondolewa matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa hasa ni sala ya Aisha na sala ya Subh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza kwa kutuambia ndani ya hadithi yake, anasema man salla alayya fil yawmi marratan, au man salla wa fil hadithi man salla alayya mi'ata marratin, yoyote yule ambaye atakanisalia mimi kwa siku mara 100, qada Allahu lahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qada Allahu lahu, atamkidhia yule mtu mi'ata hajatin, haja zake 100 fi dunia, ndani ya dunia, wa fil akhira, na akhira. Mtume Muhammad anatufunza kwamba mwenye kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya fil yawm, mwenye kunisalia mimi ndani ya siku mi'ata marat, mara 100, qada Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamkidhia mtu huyo mi'ata hajatin, haja zake 100. Yani mtu ikiwa mathalan ana haja zaidi ya 100, lakini Mtume ametueleza kwamba haja 100 kwamba haina maana kuwa 100 tu haja zake ndio zitakuwa zimetekelezwa, la, zaidi ya hapo inaweza akatekeleza. Kwa hiyo Mtume Muhammad anatufunza kwa kusema kwamba atamtekelezea Allah mi'ata hajatin, haja zake 100. Anasema kwa kutueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema 70 katika haja hizo atakazotekelezewa mtu huyo, 70 fil akhirati wa 30 fid dunya, haja 70 atatekelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala akhira, na haja 30 atatekelezewa hapa hapa duniani. Kwa hiyo yoyote mwenye matatizo yoyote aliyokuwa mathalan hajaoa anataka kuoa, hajaolewa anataka kuolewa, akithirishe sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na matatizo yoyote mtu alionayo, basi anatakiwa akithirishe sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala atamwepesishia matatizo hayo na atamuondolea biidhnillah. Wallahu tabaraka ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.